Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Irene Uwoya alikuwa anafanya interview hapa na akaweza kuulizwa kuhusiana na issue nzima ile ambayo iliweza kutokea kipindi cha nyuma cha kipindi cha video yake ile kuweza kupostiwa kwenye app ya Mange Kimambi, ile video ambayo ilikuwa na ni video ya utupu ambayo alikuwa inamuonesha Irene Uwoya amemaliza kufanya mapenzi na nini na aliyekuwa anamchukua ni bwana yake. So ilikuwa ni video kiukweli ambayo iliweza kustua sana watu. Kila mmoja alizungumza lake na ikasemekana kuwa hata hadi mamake Irene Uwoya aliweza kupata mshtuko wa moyo, pressure iliweza kupanda sana baada ya kusikia taarifa na akaweza kukimbizwa mpaka hospitali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kiliweza kustua sana watu wengi. Lakini Irene Uwoya alikuwa bado hajawahi kulizungumzia hilo swala. Yaani mpaka leo hii Irene Uwoya bado hajawahi kufungua kinywa chake kuzungumza kuhusiana na hilo swala. Hatua gani ambazo alimchukulia labda yule mtu ambaye alizivujisha hizo video, yule mpenzi wake wa zamani, lakini pia ni hatua gani mpaka sasa hivi ambazo zinaendelea sasa ili swala kama hilo lisije tena likajitokeza na kumharibia image yake kwenye jamii. Sasa ameweza kuulizwa hayo yote, lakini ndo hivyo hajawahi amekataa kulitolea ufafanuzi hilo swala. Amekataa kabisa kila kitu, na tumsikilize nadhani hapo, alafu tu tuangalie maoni ya watu kwa sababu maoni yamekuwa ni mengi sana. Watu wamejaribu kuzungumza yao. So unajua tena Watanzania kitu kidogo lazima wapite nacho kidogo, watu waweze kuzungumza mawili matatu, waweze kuweka komenti zao, na mimi ndo niko hapa kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea huko.
Na clip ambayo sio nzuri ambayo ilikuwa ikikuhusisha wewe, iliposti kwenye mtandao wa Mange Kimambi, na imani pia ulikutana nazo hizi kwenye mitandao ya kijamii. Tuambie ile moment hiyo, kipindi kile unasikia hivi vitu vipo na ilihusisha kwa namna gani ile clip ambayo pia ilipostiwa kwenye mtandao wa Mange Kimambi?
No comment. Bye.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza hapa, huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ndio atuangalie kama kupe. Sijapenda kwa kweli. Na kuweka emoji za kucheka kwamba hapo Irene Uwoya jinsi ambavyo kamera zilikuwa zinamchukua namuona kama shingo imekuwa ni ndefu sana. Huyu hapa akaja pia akasema kwamba na ana sura ndefu utasema ngamia. Huyu akaja akasema sasa si ndo sifa ya urembo hiyo, inaitwa shingo ya twiga. Ukiwa mdada ukiwa na shingo fupi kwa mbali unakuwa kama kigoda. Eti ukiwa na shingo ndefu ndo sifa mojawapo ya urembo, lakini ukiwa na shingo fupi basi kwa mbali unaonekana kama kigoda, vile viti vya kukalia vile. Kwa sababu kwamba bati ni mzuri kweli kweli hata kama ana shingo ndefu. Kwa sababu kwamba du kama jini kabula. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba na hicho kinywa sasa anavokiweka utafikiri kongwe. Anasema da, Kipilipili una mambo kweli wewe. Wanamuita Kipilipili kwa sababu kwenye ile video Irene Uwoya alikuwa by the way mimi sikuona jamani, niliona picha. Kuna mtu alikuwa ame screenshot, so nikawa nimeona mambo ya ajabu kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba sizitaki mbivu hizi, akuweka emoji ya kunyosha mikono juu. Lakini pia Aristotle anasema kupitia ile video Mange Kimambi aliweza kupata hasara ya kuweza kufungiwa akaunti yake ya Instagram, na Aristotle anasema mtu ambaye alifanya hivyo ni Irene Uwoya. Lakini pia inavyosemekana ni kwamba Irene Uwoya aliweza kutoa pesa nyingi sana kwa Mange Kimambi, so Mange Kimambi akaamua kufuta ile video. Unaona bwana, kufuta ile video, lakini pia akaondoa kabisa ile section ambayo ilikuwa inaitwa za kuzimu. Manake video za utupu za watu. Mange Kimambi akasema hatakuwa anaziweka tena. Kwa hiyo revolution yote mpaka Mange Kimambi akaachia kuposti video za watu za utupu na nini, Aristotle anasema ni kwa sababu ya kipunga ambacho alipewa na Irene Uwoya, kwamba Irene Uwoya alimwaga pesa ndefu sana kwa Mange Kimambi na akamwambia futa, sitaki kabisa uwe na hiyo video kwenye app yako huko, kwa sababu watu wengine wengi walikuwa hawana hiyo video tofauti na Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba wewe unafikiri ataongea nini? Na mzigo tumeuona.
Kwa sababu kwamba du, hayo macho hovyo kabisa. Kwa sababu kwamba maendeleo yataendelea kuchelewa nchi hii aisee. Mpaka sasa bado mnahoji mambo yaliyopita kipindi hicho, mnajua kabisa hawezi kuzungumzia. Alafu akaweka emoji ya kulia. Hapa mwingine pia akaja akasema kuwa tunawaona na ni wazuri, lakini kumbe wanaingiliwa jamani. Huyu akaja akasema kwamba sijui siku hizi ananyoa isije ikawa tena vile. Yakaja akasema mbona kama kazeka ghafla, kwa sababu kwamba umeona yani shingo imeshashikana. Yakaja akasema kwamba kuku kishingo. Yakaja akasema kwamba Ndogi Gimana alisema Uwoya anakula mbuzi me. Yakaja akasema kwamba mngemuuliza kama na hela ya wembe ama tumchangie. Kwa sababu kwamba du, hapa katisha jamani, du kama jini. Huyu akaja akasema kwamba kashazeka maskini, kwa sababu kwamba jicho limemtoka, kwa sababu kwamba anateseka akiwa wapi, maana si kwa kunyosha shingo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba kugoma kwa Irene nako ni Huyu akaja akasema kwamba ndo nini, ndo maana ndicho ninachompendea huyu mdada, hanaga mambo mengi ya kujikweza wala kutaka huruma kwenye social media. Kwa sababu kwamba uso umemshuka huyu dada, kwa sababu kwamba anavyojisikiliza kwa umakini sasa. Huyu akaja akasema kwamba kaa kweli kimekuwa, kwamba kweli kimekuwa jamani. Huyu akaja akasema kuwa IRENE UWOYA ameanza kuzeeka taratibu. By the way, umri unaenda, ni mastaa kitambo. Watu mpaka sasa hivi wameshapata kazi. Waliokuwa wanaona kwenye TV kipindi hicho ni watoto wadogo. Sasa hivi watu wana familia zao, kwa hiyo hawawezi wakabaki pale pale, lazima umri usonge mbele. Waona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.